I've been a user of herbal medicine from the time I was a small girl.
You cannot pull this one out.
Katika eneo la National Museum jijini Nairobi, natangamana na Daktari Charity Nguyo. Nguyo anasema utambuzi wake wa madhara mengi ya dawa za kawaida wakati akisoma katika chuo kikuu umempelekea kukumbatia mno utumizi wa dawa za asili.
I personally use a lot of Ajuga remota. It's a good medicine. For my case, I've never used anti-malarial drugs all throughout my life. I have been relying so much on Wanjiru Waruri, that is Ajuga remota. And for menstrual problems, I can testify from my daughter that it has been of great assistance.
Maneno yake yanasisitizwa na Francis Maina, mtaalam wa mitishamba aliye na miongo 3 ya uzoefu.
Ndio nipate kujua ya kwamba hii ni dawa ya malaria, nilijifunza na wengine, lakini pia ninapoingia kwenye masomo, kwenye vitabu, pia natambua kumbe hiyo ni dawa.
Francis anatetea ushirikiano kati ya matabibu asili na wanasayansi ili kuhakikisha ubora na ufanisi wa matibabu ya asili.
Kwa hiyo ninapopea mpatia mtu dawa ambayo haijafanyiwa utafiti, nitatumia ile tamaduni, nitafuatilia jinsi babu au mwingine anavyotumia.
Katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, Daktari Mesha Konyambu anapongeza kuunganishwa kwa tiba asilia katika mfumo wa afya wa kitaifa, pendekezo linaloambatana na la Shirika la Afya Duniani.
One of the medicinal plants that was highly touted as being used to mitigate COVID was actually Warburgia ugandensis, this plant here. Interviewing patients and those that the herbalists were giving what we call anecdotal evidence, they say it worked.
Katika kituo cha utafiti ndani ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, wanasayansi hapa wanafanya kilimo cha dawa asili, kupima ufanisi na usindikaji wa dawa za mitishamba, wakisisitiza umuhimu wa maandalizi sahihi.
When can a herbal medicine cause harm? When it's given in wrong dosages, not properly processed, that is, has contaminants.
They can destroy the liver, they can destroy the kidney, and over time you just find that you are dead.
Kulima na usindikaji sahihi wa dawa za mitishamba ni muhimu. Kwa mfano, mikaratusi au eucalyptus mara nyingi huchemshwa ili kukabiliana na homa na kikohozi, lakini ni salama zaidi na manufaa pia ni mengi wakati inaandaliwa na njia bora.
So after condensation tunapata hii mafuta, alafu hii maji inateremka hivi. So hii maji tuna collect here. Hii maji tunatumia, unaweza kunywa, you dilute it and then take it. Unaweza tumia kwa beauty industries. Hii oil inatumika sana sana kwa massage, aromatherapy, kwa mahospitali.
Changamoto kuu inayokabili sekta ya dawa za asili nchini ni kukosekana kwa kanuni wazi kuhusu matabibu na matumizi ya dawa za asili miongoni mwa raia. Sheria ya afya ya mwaka 2017 inakubali matumizi ya dawa za jadi, lakini inakosa kutoa miongozo ya kina.
Most herbalists have not been able to attain the necessary requirements for registration.
Many of them prefer to register under the Department of Culture because it's their indigenous knowledge that they are registering, and they have difficulties complying with the requirements of the Ministry of Health.
You have to show evidence that the herb is not toxic. You have to show evidence that the herb works.
Wanasayansi na matabibu wa mitishamba wana matumaini ya kuanzishwa kwa sera na taasisi za udhibiti. Mashirika haya yatatoa ufafanuzi kuhusu usajili, utoaji leseni na utiifu wa viwango vilivyowekwa. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.